Mtazamaji, ni kwamba ugunduzi wa hivi karibuni wa makaburi ya halaiki kule Kericho umetonesha upya kidonda cha taifa kuhusu mauaji ya kiholela. Ni donda ndugu ambalo limebaki bila majibu. Nani aliuawa na nani alihusika? Wanaharakati wa haki za kibinadamu wanalaumu vyombo vya usalama wakidai kuwa vimezembea au kuhusika katika mfululizo huu wa mauaji. Kuanzia miili iliyotupwa kwenye machimbo ya Kware hapa Nairobi, ile iliyofungwa kwenye magunia ndani ya mto Yala na hadi mamia walioangamia kwa itikadi kali kule Shakahola. Picha ni ile ile. Laban Shaban anaarifu kikamilifu.
Katika sehemu mbalimbali nchini kuna mashamba na mito yenye siri nzito. Aghalabu watu karibu na maeneo haya ya uhalifu wanaelewa baadhi ya matukio, lakini wanaamua kufyata ulimi sababu ya uoga endapo itajulikana ni wao wamepasua mbarika. Kwa vyovyote vile, ukweli haufichiki milele, hubainika hatimaye. Kaunti ya Kericho, maziara ya makaburini Public Cemetery ni kitovu cha maswali bila majibu baada ya habari kuibuka miili 14 imezikwa kwa pamoja. Ugunduzi huu unaibua maswali mazito kwa wananchi kuelewa, lakini mepesi kwa serikali kung'amua hawa ni kina nani na walikufa vipi.
It's indeed extremely unfortunate that Kenyans today are waking up to this kind of information.
Watetezi wa haki za kibinadamu wanasema kuwa habari hii ya kusikitisha huko Kericho inafuata msururu wa matukio ya kutisha ya awali. Aghalabu mamlaka za usalama huonekana kuzamia upesi, kisha uchunguzi unadidimia na wahusika hukosa kutiwa mbaroni hatimaye. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Vocal Africa Hussein Khalid anadai kuwa mili kadhaa imezikwa kimya kimya hivi karibuni.
We are investigating that and we would like to know whether that is correct, and if it is true, then we also will demand the exhumation of these other grave sites so that we can then understand what is happening.
Mnamo Julai mwaka 2024, nchi iligubikwa na huzuni baada ya miili ya watu 9 kupatikana imetupwa kwenye machimbo ya zamani Kware, eneo la Mukuru kwa Njenga, Nairobi. Hali ilizidi kuwa mbaya kadiri upekuzi ulivyoendelea, kwani mabaki mengine ya binadamu yalizidi kupatikana, tukio lililoashiria kuwa idadi ya waliofariki huenda ni kubwa zaidi kuliko ilivyodhaniwa. Ingawa mkono wa sheria uliwatia mbaroni washukiwa kadhaa akiwemo mshukiwa mkuu Collins Jumaisi Kalusha, matumaini ya kupata haki yalipata pigo baada ya mshukiwa mkuu kutoroka mikononi mwa polisi. Kutoroka kwake kumewaacha jamaa na familia za wahanga katika kiza kinene, wakikosa majibu ya nini hasa kiliwasibu wapendwa wao na lini haki itatendeka.
So security agencies are failing. The sanctity of life has totally lost a value in our country. Bodies are appearing left, right and center, and not one or two.
Kati ya mwaka 2021 na mwaka 2022, Mto Yala ulioko kaunti ya Siaya uligeuka kuwa uwanja wa mauti baada ya miili zaidi ya 30 kupatikana ikielea majini. Kilichoshtua wengi ni jinsi miili hiyo ilivyokuwa imefungwa kwenye magunia, huku mingine ikionyesha alama za kuteswa vibaya kabla ya wahanga kuaga dunia. Licha ya wataalamu wa upasuaji wa miili kufika eneo la tukio na kuchukua sampuli za vinasaba yani DNA, mpaka leo hakuna ripoti rasmi iliyotolewa kwa umma. Wananchi bado wako gizani kuhusu idadi kamili ya wahanga, kilichowaua na muhimu zaidi ni nani alihusika na unyama huu. Mto Yala umebaki ni siri nzito, huku familia zikikosa pa kuelekea kupata haki.
The issue of mass graves or mass number of bodies is something that is now unfortunately becoming the order of the day in Kenya.
Eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, zaidi ya miili 400 ilifukuliwa mwaka 2023 kutokana na itikadi kali za kidini. Ingawa washukiwa wamekamatwa na kesi zinaendelea, tukio hili ni donda ndugu linaloonyesha ukubwa wa maafa yanayoweza kutokea na umuhimu wa serikali kuchukua hatua ili haki itendeke.
It cannot be that every year, if we do not have quarry bodies, we have Shakahola. If it's not Shakahola, then now we have got Kericho dumping. This is something that the country must speak out as a national crisis.
Kwa familia nyingi, huu si mchezo wa kuigiza, ni maumivu ya simu zilizokiriza zikanyamaza na kukosa kupokelewa, mwishowe zikanyamaza je, Na nafasi zilizo wazi nyumbani ziumbazo upweke mkubwa. Mpaka kila mwili utambuliwe na kila swali lipate jibu, ardhi hii tulivu itabaki kuwa zaidi ya eneo la uvumbuzi, itabaki kuwa ushahidi wa unyama uliotendeka. Laban Shaban, NTV.